Kwa majina naitwa Edson Mdakilwa. Mimi ni mfanyakazi wa Benki Kuu tawi la Mbeya, kitengo cha sarafu, idara ya benki na sarafu. Tunapozungumzia sarafu za Tanzania, noti ambazo ziko mfumo wa kama karatasi na zile ambazo ziko mfumo wa chuma. Kwa Kiswahili chuma ni mchanganyiko wa madini mbalimbali, lakini ni chuma. Hizo ndio sarafu zetu. Na sarafu za noti zinaanzia 1000, 2000, 5000 na 10,000. Lakini sarafu kwa maana ya hizi za chuma coins zinaanza na senti 5, senti 20, senti 50, tunaenda hivyo hivyo shilingi 50, shilingi 100, shilingi 200 mpaka shilingi 500. Hizo ndo sarafu za Tanzania. Sisi tumekuja kutoa elimu ya utambuzi wa alama za usalama wa noti zetu. Sasa hizi alama zimetengenezwa kwa kudizainiwa na Benki Kuu ya Tanzania ikishirikiana na wadau ambao wanaziprint hizi pesa na kuzimint. Sasa kuna alama zile zile za ujumla ujumla ambazo mtumiaji lazima azifahamu. Alafu kuna alama nyingine ambazo hizo ziko ndani ya mfumo, kuzifahamu mpaka utumie vifaa maalum. Lakini kwa ufahamu wa haraka haraka ni kwamba kuna alama tatu ambazo mtumiaji anaweza kuzifahamu kwa haraka haraka tu kwa kuangalia tu katika huu mwanga wa jua, ambazo unaweza kuzifahamu kwa kuangalia kwa macho, na zile ambazo kazipapasa, ambazo wale wenzetu wenye changamoto ya macho kuona. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoona, hii ni noti ya shilingi 10,000. Sasa ukiangalia kwa umakini katika mwanga, alama ya kwanza tunasema unaangalia katika kwa macho. Alama ambazo tunaziangalia kwa macho ni kama hii alama ya Mwalimu Nyerere hapa hapa ndani. Hii ni alama ambayo kila mmoja anaweza kaiona akiangalia kwenye mwanga. Alafu kuna alama nyingine hapa kwa Mwalimu Nyerere, chini yake kuna thamani ya hii pesa. Ukiangalia kwenye mwanga vizuri utaiona kwamba hapa chini kwenye kidevu cha Mwalimu Nyerere kuna shilingi elfu, thamani ya noti hii ya 10,000. Na juu kwenye kipaji cha uso utakuta vile vile kuna vimaua maua, lakini ukipeleka vizuri kama umeilaza hivi itaonekana vimaua, lakini ukipeleka hivi juu utaona kuna thamani ya hii noti hapa juu. Sawa. Alafu vile vile tuna huu mstari huu. Huu mstari ni alama ya usalama wa noti yetu ya Tanzania. Hapa kuna thamani ya noti ndani, lakini huu mstari huwa unabadilika badilika rangi. Unaenda gold kwenda kijani unapokuwa unaigeuza geuza namna hii. Sawa. Alafu huku pembeni huku kuna alama kama misumeno sumeno hivi. Hii misumeno ukipapasa papasa hivi inaparaza paraza. Na hii nayo inatumiwa zaidi zaidi kwa wale wanaohesabu noti kwa mikono, lakini vile vile kwa wale wenzetu ambao wana uoni hafifu. Hizi nazo wanatumia kuzitambua hizi noti zetu. Alafu hapa chini kwenye hii picha ya Mwalimu Nyerere hapa kushoto hapa kuna alama za V zimegeuzwa V, ziko tatu. Hizi alama vile vile kwa wenzetu ambao wana uoni hafifu wanazitambua kwamba ni alama halali za noti halali ya Tanzania, lakini vile vile zinaonesha thamani ya noti yetu. Kwa hiyo mtu mwenye uono hafifu akiishika hii noti anajua ni shilingi 10,000 kwa kupapasa hapa, na akipapasa huku pembeni inampa uhakika zaidi kwamba hii noti ni halali. Lakini vile vile hapa juu kuna maneno yameandikwa Benki Kuu ya Tanzania, lakini kuna maneno madogo madogo yaliyoandikwa hapa, fedha halali kwa malipo ya hapa chini, fedha halali kwa malipo ya shilingi 10,000. Ni madogo madogo, ukiyapapasa hivi yana nundu nundu, ukiyapapasa yana nundu nundu, yanaparaza. Kwa wenzetu wenye uono hafifu au wenye changamoto ya kuona, hii nayo inaonyesha kwamba kwao hii ni noti halali.
Si wao tu, na sisi wenyewe tukiangalia hii noti na kuipapasa lazima tugundue haya mambo, hizi alama zina hiyo zina huu ukakasi tunaoona kwamba itakuwa ni noti halali. Halafu ukigeuza huku nyuma, huku nyuma kuna huyu twiga. Huyu twiga ukimgeuza geuza hivi atakuwa naye anabadilika rangi kwenda ya gold na kwenda kijani. Sawa. Halafu hizi namba tunasema serial number. Hii hapa iko kushoto na kulia hapa chini. Hizi namba hizi, kila noti ina namba yake. Namba ya noti haijirudii. Ikijirudia, kwa mfano umepewa noti mbili au tatu nne zina namba inayofanana, hiyo noti, hizo pesa zitilie mashaka, kwa sababu noti haiwezi kujirudia. Namba ya noti inakuja moja tu. Kwa hiyo nayo ni alama ya usalama. Alafu kama nilivyosema kwamba kuna aina tatu ya utambuaji wa pesa: kwa kuangalia kwa macho, kwa kupapasa na kwa kuangalia kwa chombo maalum. Sasa chombo maalum inaweza ikawa ni taa. Taa ya rangi ya zambarau. Hii serial number ukiweka kwenye ule mwanga, hii huwa inatoa mwanga. Inatoa mwanga hii. Sawa, eh? Alafu vile vile haya majengo pacha ya Benki Kuu haya ukiweka kwenye mwanga nayo inatoa huyo mwanga wa zambarau, nayo inatoa mwanga. Sawa, eh? Na kuna alama tena hapa, hii hapa, hiki kiboksi hiki nacho ni alama ya usalama wa noti zetu. Huku ndani kuna alama, kuna thamani ya hii pesa, lakini hapa katikati kuna mwanga nao unaoonyesha thamani ya pesa ukiweka kwenye hiyo taa maalum. Na kitu kingine ni kuweka tu kwenye mashine ya kuhesabia pesa. Ukiweka kwenye kuhesabia pesa kuna alama ambazo ziko ndani humo mpaka mashine ndio itagundua. Lakini kwa ufupi, kwa mtumiaji wa pesa, hizi alama nilizotaja ndio zitamhakikishia kwamba hii pesa ni halali. Kama ndugu mwandishi wa habari, kama ulivyoona, mimi nimetoa hii pochi yangu hii. Hii pochi ni katika kutunza pesa. Kwa hiyo kila mtumiaji wa pesa tunamsihi, tunamshauri awe anatumia pochi kama hii. Unaona mimi nimeitoa huku haijaharibika, imenyoka. Sawa. Sawa, itajikunja kidogo, lakini mkunjo huu sio wa kuiharibu pesa. Kuna mikunjo ile ambayo watumiaji wanakunja mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, anaweka kwenye kanga au anaweka kwenye kifua au wengine wanaweka kwenye soksi. Sasa ule sio utunzaji wa pesa, ule ni uharibifu wa pesa. Kwa hiyo tunawasihi kwa wanaume na wanawake watumie pochi. Kwa wanawake wana pochi zile kubwa, wana pochi ndogo, watumie pochi. Wakitumia pochi ndio zitakaa muda mrefu. Na utunzaji mwingine ni watu wapeleke pesa benki badala kuzichimbia nyumbani. Watu wengine wanazichimbia nyumbani, wanaweka kwenye magodoro, wanaweka chini, popote pale ambapo kuna vihatarishi. Majumbani kule kuna moto, kuna mafuriko. Wengine wanachimbia mashambani, zikikaa kule zinapata uvundo, zinafubaa, zinaanza kuchanika. Sasa ule sio utunzaji wa pesa. Kwa hiyo tunawasihi wananchi kwa ujumla, pesa zao zote zile ambazo ni nyingi wazipeleke kwenye mabenki wakazihifadhi huko. Zile ambazo zina matumizi ya papo kwa papo waziweke kwenye pochi kama nilivyoonyesha mimi. Tumeona mifano, sitaki kusema ni wapi, lakini nadhani kila mmoja aliona kwenye mitandao. Na haya mambo yanatokea sana kwenye sherehe za maharusi. Watu wanatunzana pesa visivyo. Hatusemi kutunzana pesa ni haramu, hapana, lakini jinsi gani unamtunza mtu? Pale unapotunza mtu alafu pesa unazitupa huko au unatengeneza maua ya pesa ili umtunze mtu, hiyo sio halali. Pesa inaweza kutunzwa. Nadhani kila mmoja huwa anatoa sadaka, sio kama sio kanisani basi kwenye misikiti au sehemu yoyote unaweza kutoa sadaka. Kinawekwa chombo, wewe unayowiwa kutunza au kutoa zawadi ya pesa, basi unaiweka katika kile chombo Ili ile pesa ihifadhiwe vizuri, baadaye ya kwenda kutunza kwa kurusharusha na nini, ile sio halali. Na kwa kufanya hivyo manake ni unachangia kuharibu pesa. Na mkumbuke kwamba pesa ya Tanzania, hii shilingi ya Tanzania ambayo inachapishwa na Benki Kuu ya Tanzania kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni tunu yetu sisi wote, ni tunu ya taifa. Sasa unapoitupa pesa unasema unatoa si zawadi kwenye harusi au kwenye sherehe yoyote, hiyo ni kuidhalilisha pesa yetu. Kwa hiyo mimi natoa mwito kwamba unapotaka kutoa zawadi yako wewe, toa zawadi kwa utaratibu ambao unakubalika. Mwekeni chombo pale, kila mmoja wewe anayewiwa aje aweke pesa yake pale.